Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tukumbuke kwamba tuko robo ya tatu, robo inayosema Waefeso. Hii ni robo ya Julai, Agosti na Septemba, yaani robo ya tatu ya mwaka 2023. Leo tutaenda kuliangazia somo la 8. Na kabla hatujaenda kuliangazia somo la 8, tujikumbushe tulichojifunza katika somo la 7. Somo la 7 lilisema mwili mmoja wa Kristo. Hili ni somo ambalo lilikuwa na fungu la kukariri kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 na ile aya 11 na 12. Fungu hili lilisema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Katika somo hili lililokuwa na kichwa cha somo kinachosema mwili mmoja wa Kristo, tulikuwa na mambo matatu ya kujifunza, yaani mada kuu tatu. Na mada hizi ni umoja wa kanisa ni muhimu kwa utambulisho, uzima na utume wa kanisa. Jambo la pili lilikuwa umoja wa kanisa unapatikana wakati kanisa linapotazama maisha ya utatu wa uungu na kukumbatia maadili na mitazamo ya Mungu. Nafsi tatu za uungu ni tofauti, bado wanaishi na kutenda katika umoja mkamilifu. Jambo la tatu katika somo la 7 lilikuwa karama za Roho ni muhimu kwa umoja, uzima na utume wa kanisa. Tunapoenda kulitazamia somo la 8, ni kualike tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, sifa na utukufu vikurudie wewe. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umetuwezesha kuwa hai hata sasa. Endelea kutuganga mioyo yetu, endelea kutuleta faraja katika maisha yetu, endelea kutujali ya heri kila wakati tuombapo katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la 8 linasema maisha yaliyoumbwa kwa namna ya Kristo na usemi unaoongozwa na Roho. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 aya 22 hadi 24. Nalo linasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Jose Antonio aliishi katika mitaa ya Palma, Uhispania, kama mtu asiye na makazi kwa miaka mingi. Akiwa na mvi, nywele na ndevu zilizotawanyika, Jose alionekana mzee kuliko umri wake wa miaka 57. Siku moja Salva Garcia, mmiliki wa saluni ya nywele, alimwendea Jose na kupendekeza badiliko kamili. Jose akiwa kwenye kiti cha saluni, timu yenye bidii ilimnyoa, kutia rangi na kuweka katika mtindo mzuri vitita vilivyosokotana vya nywele na ndevu. Kisha Jose akapata nguo mpya maridadi. Kisha ukaja wakati wa kufunua kilichokuwa kimejificha. Jose alipokaa mbele ya kioo, machozi yalimtoka. Huyu ni mimi. Nimekuwa tofauti sana. Hakuna mtu atakaye nitambua. Baadaye aliongeza, halikuwa tu badiliko la sura, ilibadilisha maisha yangu. Katika Waefeso sura ya 4 aya 17 hadi 32, Paulo anatoa hoja kwamba waumini wamepata badiliko kamili. Wameuvua utu wao wa kale na wameukubali utambulisho wao mpya. Kwa kiasi fulani kama badiliko la Jose, ingawa hili si badiliko la nje tu linalojumuisha kufanywa upya katika roho ya nia zenu. Waefeso sura ya 4 aya 23, kuleta katika maisha haki ya kweli ya utakatifu. Waefeso sura ya 4 aya 24. Hili ni badiliko bora kabisa. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Agosti 19. Katika siku ya Jumapili itakuwa na somo linalosema mzunguko wa dhambi unaoshuka.
Katika siku ya Jumatatu tutakuwa na somo linalosema badiliko la kuvutia la mavazi. Siku ya Jumanne tutakuwa na somo linalosema usemi uliojaa neema unaojenga umoja. Na siku ya Jumatano tutakuwa na somo linalosema Roho Mtakatifu katika maisha ya muumini. Katika siku ya Alhamisi tutakuwa na somo linalosema fadhili sio uchungu. Na katika siku ya Ijumaa, bila kusahau, tutakuwa na somo linalotuelekeza kujifunza zaidi. Katika kipengele cha ufafanuzi kwa mwalimu, mwandishi anasema sehemu ya kwanza katika muhtasari. Fungu kuu la juma hili linatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 na ile aya 22. Na mafungu elekezi yanayobeba lengo la somo hili yanatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 aya 17 hadi ya 32, Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 17, Zekaria sura ya 3 aya 3 hadi ya 5, Zekaria sura ya 8 aya 16, Isaya 63 aya ya 10 na Warumi sura ya 8 aya 16, aya 26 na 27. Katika sehemu ya utangulizi mwandishi anasema, baada ya kuwafafanulia Waefeso jinsi jumuiya ya Kikristo iliyokomaa ilivyo na inavyoishi kwa Roho Mtakatifu na katika Kristo Yesu, Paulo anatoa kielelezo cha uwepo huu kwa vitendo. Anatumia tamathali ya jumla ya nguo za binadamu, kuvaa nguo na kuzibadilisha ili kuonesha badiliko la utambulisho wa mtu binafsi unaotokea wakati Kristo anapobadilisha maisha kupitia kwa Roho Mtakatifu kukaa ndani yake. Kujiunga na Ukristo ni kama kuacha seti moja ya nguo zinazofanya utambulisho wako wa zamani na kuvaa seti mpya ya nguo ambayo inatoa mguso kwa watu wengine kwamba mtu huyu amekuwa kiumbe kipya. Lakini kuwa Mkristo sio sawa na kuzivua nguo za zamani kwa muda kitambo tu, yaani kwa usiku mmoja tu, kisha kuzivaa tena asubuhi. Badala yake, wakati Paulo anapogusia kuzivua nguo hizo, alimaanisha kuzivua na kuzitupilia mbali milele. Kwa hiyo, tunaacha, tunatelekeza na tunatupilia mbali kama hasara. Wafilipi sura ya 3 na ile aya ya 7. Mambo yasiyo na maana ya ulimwengu wa mataifa ambayo yanahusisha mtazamo wa ulimwengu kuhusu dhambi na mtindo wa maisha wa ufalme wa ulimwengu huu. Mahali pa hivyo, tunapokea utambulisho mpya, uraia mpya na kitambulisho kipya ambacho ni pasipoti ya ufalme wa Mungu. Hata hivyo, kitambulisho kipya ni zaidi ya cheti cha karatasi. Badala yake, kitambulisho kipya kinaashiria mabadiliko ya kweli ya mtazamo wa ulimwengu, mtindo wa maisha, tabia na mahusiano ya mtu binafsi na washiriki wengine wa kanisa na wanadamu wenzake. Hata hivyo, maisha haya mapya si mpango wa kuzaliwa upya kwa msingi wa falsafa au itikadi fulani ya kibinadamu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ya 12 na 13. Badala yake, utambulisho huu ni maisha mapya kabisa. Maisha haya yanawezekana pale tu mtu anapokutana na kumkubali Kristo Yesu aliyetukuka na pale tu mtu anaporuhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yake. Katika somo la juma hili tutaangazia mada kuu tatu, na mada hizi zinasema: kwa ubora kabisa, maisha haya mapya ya Kikristo hutofautiana na maisha ya zamani ya kidunia. Mabadiliko ya maisha na utambulisho yanawezekana tu katika Kristo Yesu na kwa Roho Mtakatifu. Uwepo wa Roho Mtakatifu maishani mwetu huongoza katika mabadiliko ya mtazamo wetu wa ulimwengu, utambulisho wetu, mtindo wetu wa maisha, mazungumzo, mtazamo na mahusiano yetu. Mwandishi anaanza kuelezea katika ufafanuzi, akielezea mada ndogo ya mtazamo ya ulimwengu, mitindo ya maisha, utume katika utamaduni mtambuka, umakini katika uwekaji muktadha na uongofu. Akiwa anaelezea kipengele hiki, mwandishi anasema, Jamii ya leo inathamini sana ujumuishaji, kukubalika, uhifadhi na ukuaji wa utamaduni mahalia, mitindo ya maisha na mitazamo ya ulimwengu. Wamishonari wa mtindo wa kale wanashutumiwa kwa kutozingatia urithi wa taifa mahalia au utamaduni wa kimila na kwa kuiga makanisa ya maeneo mahalia katika nyanja za utume juu ya tafsiri za kimagharibi za Ukristo na mitindo ya maisha. Wakati kuweka muktadha kiuhakiki kwa hakika una umuhimu wake katika utume, maswali mawili muhimu sana yanaibuliwa. Ni vipengele gani vya utamaduni mahalia vinaweza kupewa kipaumbele na kuhifadhiwa, na ni vipengele vipi vya utamaduni mahalia ambavyo ni sehemu ya utu wa kale ambavyo lazima viachwe kama dhambi na vya ulimwengu huu? Mambo kadhaa yanaweza kuangaziwa hapa katika kujibu maswali haya. Moja, katika Waefeso 4:17 hadi 32, Paulo anatofautisha ulimwengu wa dhambi, ubatili, ujinga, giza, uchafu, hasira, kashfa na udanganyifu. Katika Waefeso sura ya 4:17 hadi 22, 25 na 31. Na ulimwengu wa neema ya Mungu, haki, maarifa, nuru, usafi, uaminifu, utu wema, huruma, msamaha na kweli. Katika Waefeso sura ya 4:25 hadi 29 na 32. Hatimaye, kanuni ya kutathmini ya utamaduni au mtindo wa maisha si itikadi au falsafa, kama vile falsafa ya kimantiki, falsafa ya majaribio, ufuataji mambo ya kisasa, nadharia ya vitendo, falsafa ya kutaka kuwafurahisha watu wengi zaidi, au falsafa ya kwenda na wakati. Badala yake, kanuni ya kibiblia ya kutathmini utamaduni au mtindo wowote wa maisha ni wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwake yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Waefeso sura ya 4 aya 30. Kanuni hii inapowekwa katika matendo, huonesha upendo wa Mungu kwetu na upendo wetu kwake na hufichua uadilifu wa Mungu. Pili, na kwa sababu hiyo Paulo hazungumzii anthropolojia au uhifadhi wa urithi wa kiutamaduni wa ulimwengu. Hajishughulishi katika kuainisha tamaduni za ulimwengu na kutathmini tamaduni fulani kulingana na zingine. Badala yake anatoa wito kwa tamaduni zote za Kiyahudi au za mataifa kutathminiwa katika nuru ya Injili ya Kristo Yesu na katika nuru ya utamaduni na mtindo wa maisha wa ufalme wake. Katika nyaraka zake Paulo anayo mengi ya kukemea katika utamaduni wa Kiyahudi na kuwaita watubu. Vilevile Paulo anawaambia wa mataifa kwamba Mungu anawakaribisha katika ufalme wake, agano lake na kanisa lake. Lakini Paulo haoni haya kutofautisha sehemu kubwa ya mtazamo wa ulimwengu wa mataifa, imani ya kuabudu miungu wengi, hadithi za kufikirika na falsafa, na njia ya maisha kama ubatili na dhambi. Waefeso sura ya 4 ya 18 na 19. Kwa hiyo ikiwa Injili inaangaza dhambi katika maisha ya washiriki wa kanisa na katika tamaduni zao, sharti waiungame kama dhambi na kuiacha kabisa. Vinginevyo wokovu si wokovu tena kutoka dhambini, bali ni uhalalishaji wa kitamaduni kwa ajili ya kustahimili mtindo wa maisha ya dhambi. Ni kweli kwamba tunamjia Mungu jinsi tulivyo, tukiwa na mavazi machafu ya dhambi, lakini hatuji kwake na kisha kubakia katika mavazi hayo machafu. Badala yake, tunamjia Mungu ili kuondoa mavazi hayo machafu, ili tusafishwe na kisha kutembea katika upya wa uzima. Warumi sura ya 6 na ile aya ya 4. Pasipo kuwapo na ufahamu huo, Ukristo utapoteza nguvu na ujumbe wake wa wokovu. Ukristo sio dini ya kuuthibitisha ubinadamu katika njia zake za dhambi. Badala yake, ujumbe wa kibiblia unatoa changamoto kwa mataifa, kabila, lugha na tamaduni zake zote ili kujitathmini zenyewe katika nuru ya maandiko na kukubali uoshaji na ufanyaji kazi wa Mungu kwa Roho Mtakatifu ili kutufufua upya. Katika Injili ya Paulo, hatuwezi kuthubutu kulinda hali ya dhambi ya maisha yetu kwa kisingizio kwamba ni sehemu ya urithi wa utamaduni au mtazamo wetu wa ulimwengu. Kwa hakika yote yaliyo ya dhambi ni kwa uangamivu wetu wenyewe. Dhambi inaharibu utamaduni na mataifa badala ya kuwatetea na kuyaimarisha. Tatu, Mungu anajali utofauti na utunzaji wa utamaduni kwa kupatana na Injili ya ufalme wake. Kwa sababu hii Injili haihitaji ulinganifu kamili wa tamaduni zote. Utamaduni unaojengwa juu ya maadili na mtindo wa maisha ya Yesu Kristo utafanikiwa tu na kuimarika. Katika makala ya 1992 katika jarida la Ministry, mwanamisiolojia mashuhuri wa Waadventista wa Sabato alipendekeza kanuni tatu elekezi za uwekaji muktadha kwenye mbinu ya Waadventista wa Sabato kwa utume kwa kuzingatia tamaduni mahalia. Kanuni ya kwanza, mishonari katika maeneo yenye utamaduni tofauti lazima aelewe kwa usahihi visa na mafundisho ya Biblia katika muktadha wao wa asili. Kanuni ya pili, mishonari katika maeneo yenye tamaduni tofauti tofauti lazima atofautishe kwa usahihi kati ya mafundisho ya kibiblia ya ulimwengu wote na kanuni zao na maadili ya kitamaduni na uzoefu wake mwenyewe. Tatu, mishonari katika maeneo yenye tamaduni tofauti tofauti lazima aendeleze shauku ya kweli na ya kina katika kuufahamu utamaduni wa watu anaowatumikia. Vipengele hivi vyote vinapozingatiwa, kanuni kuu kabisa ya uwekaji muktadha ni kwamba wakati wakionyesha umakini katika vipengele mbalimbali vya utamaduni mahalia, lazima wamishonari waruhusu ukamilifu wa Biblia kubainisha mafundisho na desturi mpya ya waongofu. Mwanamisiolojia huyu mashuhuri wa Waadventista wa Sabato alishirikisha dokezo la onyo kwa viongozi wa utume na uinjilisti wa Waadventista wa Sabato. Makanisa ya Kikristo yanajaribiwa kupoteza mafundisho safi na maadili mema yanapokubali bila upembuzi yakinifu kwamba neno la Mungu siku zote na mahali popote linahusiana kiutamaduni na kihistoria. Mchakato wa kuweka muktadha kwa hakika huibua matatizo fulani. Kufanya mafundisho ya Biblia kupatana na tamaduni za ulimwengu kutamfanya muwasilishaji kukubaliana na vipengele ambavyo ni vya uongo, viovu na hata vya kishetani. Matokeo ya kuhuzunisha ya kwenda mbali kupita kiasi ni mapatano yenye kudhuru yanayolazimisha upinzani wa vipengele fulani vya kidini kuwepo. Kwa sababu hiyo, mwanamisiolojia huyu alihitimisha hivi: katika tamaduni zote, ikiwa ni pamoja na desturi zetu, kuna desturi zinazoshutumiwa na Injili, na kile kinachokataliwa na maandiko lazima kikataliwe na wamishonari na viongozi wa kitaifa. Hata hivyo, kanuni hii haina haja ya kutufanya tusijali utamaduni usio na madhara wa watu mahalia. Badala yake, mwanamisiolojia huyu aliomba kwamba Bwana wa misheni lazima atupe hekima ya kutofautisha kati ya ulimwengu wote ambao lazima utangazwe ulimwenguni pote na tofauti za hiari za utamaduni wa Magharibi. Katika mada ndogo ya watu wapya, mwandishi anaeleza, pote katika historia watetezi wa falsafa, itikadi na mamlaka wanadai au wamedai kuwa na uwezo wa kuwabadilisha wanadamu kwa kiasi kikubwa. Mfano mmoja wa itikadi kama hiyo ni Umaski, haswa kama ulivyopigiwa chapuo katika Umoja wa Kisovieti.
Wakiongozwa na matumaini ya miaka 1970, Wasovieti walipigia chapuo wazo kuwa wao Wasovieti walikuwa katika mchakato wa kuendeleza mabadiliko ya wanadamu kwa kusababisha ustawi mkubwa katika spishi ya wanadamu wa Sovieti. Watu wa Sovieti wangeacha nyuma mzigo wa zamani wa kidini na kiitikadi na kubadilika kwa pamoja ndani ya mwanadamu mpya wa Kimaksi. Kama historia inavyoonyesha, mpango huu wa Sovieti ulimalizika kwa kutofaulu kabisa. Badala ya kuunda aina mpya na bora ya wanadamu, watu wa Soviet, hadithi hiyo ilimalizika na maneno yaliyosambazwa sana, Homo Sovieticus. Akizungumzia uibukaji, haswa katika nusu ya pili ya karne ya 20, wanahistoria wanaoamini juu ya uwepo wa Mungu wa uibukaji kama vile Pierre Teilhard de Chardin waliendeleza wazo la kuibuka kwa mwanadamu mpya, mwanadamu wa kiroho. Wakati Teilhard de Chardin aliamini kuwa wanadamu bado wanahusika katika mchakato wa mageuzi kutoka kwa fomu ya wanyama, aliona wakati wa Omega katika siku zijazo, wakati wanadamu wangeacha urithi wao wa zamani wa tabia ya uwindaji na kubadilika kuwa wanadamu wapya walio na fahamu za ulimwengu na upendo wa ulimwengu wote. Hii ni mifano miwili tu ya itikadi au falsafa ambazo zilitumika kwa jitihada za kuwabadilisha kabisa wanadamu wenye dhambi kuwa wanadamu wapya. Ingawa falsafa hizi zinaonekana kuwa kali, kwa kweli falsafa zote au sayansi nyingi zinafanya kazi kwa kufikiriwa kuwa na uwezo wa kubadilisha binadamu na jamii ya wanadamu. Dhana hii inaonyesha mitazamo muhimu miwili. Kwa upande mmoja, harakati hizi zote zinaangazia shauku kubwa ya mwanadamu kwa ajili ya kuwa na mwanadamu mpya na upya wote ambao unajumuishwa humo. Na kwa upande mwingine, falsafa zote hizi zimeishia kushindwa, hata kama nyingine zilionyesha kile kilichoonekana kama mafanikio ya awali. Maonyesho ya hivi karibuni ya jambo hili ni kuongezeka kwa hali ya kwenda na wakati na ukosoaji wake wa kisasa ambao uliaminiwa kabisa na ulimwengu kuwa na uwezo wa kutoa ukweli juu ya asili yetu, maendeleo na hatima ya binadamu na ya ulimwengu wote. Wakati utendaji na wakati unapojaribu kuunda mtu mpya, tayari inazidi kuwa wazi kwa watu kwamba falsafa haina majibu kwa ubinadamu mpya. Kushindwa kwa wanadamu kuunda tena au kujirekebisha wao wenyewe chini ya uongozi wa falsafa au sayansi unatokana na ukosefu wake wa mfano sahihi wa binadamu mpya na kutokana na ukosefu wa nguvu ya kuunda binadamu kwa kufuatisha mfano huo. Ukristo wa Biblia unatoa vyote. Yesu ndiye mfano wa binadamu mpya, na yeye Yesu pia ndiye chanzo cha nguvu ya kutubadilisha, kutufanya upya kulingana na sura yake ya utukufu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ya 12 na 13. Katika sehemu ya matumizi maishani, mwandishi anasema, waalike wanadarasa lako kuchambua maisha yao wenyewe ili kuona jinsi uzoefu wa upya wa maisha unavyogusa juu ya nyanja zote za maisha. Chukua kwa mfano hotuba. Je, ni mara ngapi kila mmoja wetu anasema mimi kwenye mazungumzo ya watu wengine? Je, ni mara ngapi tunajizungumzia sisi wenyewe badala ya wasikilizaji wetu? Ni mara ngapi tunahodhi mazungumzo? Wapatie changamoto wanadarasa lako kuonesha nyanja nyinginezo za maisha yao ambazo zinahitaji mabadiliko ya thamani na makuu ya Roho Mtakatifu. Watu wengine wana wasiwasi. Pengine kuna uwezekano wa mabadiliko ya mwanadamu.
Wakati Paulo alikuwa akijua nguvu ya utumwa ya dhambi ambayo inatuzuia kubadilishwa, yeye ndiye mwamini hodari katika nguvu ya Injili kutubadilisha kwa njia kubwa zaidi. Mtume alikuwa na uhakika wa mabadiliko haya kwa sababu alijua kile ambacho Roho Mtakatifu anaweza kufanya. Waombe wanadarasa lako kuonesha hatua tatu za kivitendo ambazo wanaweza kushirikiana na mtu ambaye anataka kubadilishwa, ambaye anataka kuacha utu wake wa zamani nyuma na kutembea katika maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, lakini wanakata tamaa kuwa hawawezi kubadilika au kudumisha mabadiliko hayo. Kutawala au kudhibiti hisia, mitazamo au tabia hasi imekuwa jambo linalowasumbua watu sana katika ulimwengu huu wa sasa. Watu hukimbilia kufanya mazoezi maalum, programu za ushauri na saha, au hata kwa matibabu ya kitabibu ili kupokea wa kushughulikia miemko na tabia zao. Wakati ushauri na saha na matibabu ya kitabibu huwa na mahali na jukumu lao katika kesi nyingine, je, usomaji wa Waefeso na wa Biblia kwa ujumla unadhihirisha nini katika mabadiliko ya kitabia, mihemko, mitizamo na hata mtindo wa maisha katika maisha ya Mkristo? Waombe wanadarasa wako kutambua kanuni tatu zibadilishazo maisha ambazo walipata katika kusoma kwao kitabu cha Waefeso, ambayo yanaweza kuwasaidia wao wenyewe, washiriki wengine kanisani na watu katika jamii yao kwa ujumla. Mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tulikuwa somo la 8 na juma lijalo tutaangazia somo la 9. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.